Mgala muue na haki umpe. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Tambua kipengele cha kimtindo katika dondoo. Alama 1. Kipengele ulichotambua kina umuhimu gani katika dondoo hili? Alama 2. Thibitisha ukweli wa kauli ya msemaji kwa mujibu wa dondoo hili. Alama 3. Thibitisha ukweli wa kauli ya msemaji kwa mujibu wa dondoo hili. Alama 3. Tambua mifano mingine 10 ya kipengele cha kimtindo ulichotambua ukirejelea tamthilia hii. Jaribu kujibu kwanza kabla ya kusikiliza majibu. Mgala muue na haki umpe. Haya ni maneno ya Sara, alikuwa akimwambia Neema. Walikuwa nyumbani kwao kijijini. Ni baada ya Neema kutia shaka iwapo babake huwa anasaidia kwa lolote, na hapo ndipo Sara akawa anamfafanulia kuwa asimwone babake kuwa mbaya tu, wakati mwingine huwa anasaidia. Tambua kipengele cha kimtindo katika dondoo. Hapa tunaona ni methali moja kwa moja, mgala muue na haki umpe. Swali la ba sehemu ya pili, kipengele ulichotambua kina umuhimu gani katika dondoo hili? Yaani hii methali ina umuhimu gani? Mwanzo tu kimsingi methali huwa na umuhimu wa kupamba lugha. Kwa hivyo jibu la kwanza ni kupamba lugha, lakini pia tunaona imetumika kudokeza sifa za mhusika, sifa za Yona. Tunaweza kujua kwamba Yona ana sifa zake hasi, lakini pia ana upande wake mzuri. Thibitisha ukweli wa kauli ya msemaji kwa mujibu wa dondoo hili, yani mgala muue na haki umpe. Kwa hivyo kwa nini tumpe haki? Sara alitoa sababu tatu ukiangalia dondoo. Moja ni kwamba wakati mwingine Yona huingia jikoni na kupika. Pili akasema Yona ndiye hujua mikutano yote iko lini. Na tatu, Yona ndiye huhudhuria mikutano yote. Swali la nne, tambua mifano mingine 10 ya kipengele cha kimtindo ulichotambua ukirejelea tamthilia hii. Methali ni nyingi tu mwanafunzi. Ukianzia pale ukurasa wa pili, kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Hii ni methali inayosemwa na Yona akitetea hoja kuwa Neema anastahili kuwasaidia wazazi wake na hasa yeye zaidi. Ukurasa wa 6 tuna methali nyingine. Dina alisema njia haimwagulii msafiri. Alikuwa akifafanua maisha ya Sara baada ya ndoa na kukosa watoto, yani hawakujua baada ya kuoana kule mbele kuna nini. Kuna methali nyingine baada ya dhiki faraja, ukurasa wa 6 bado. Huyu ni Dina akieleza awali Sara alitaabika ila sasa amebarikiwa. Ukurasa wa 10, Mungu si Athmani, na nikiwa akitambua jinsi Mungu alimkumbuka Sara. Safari ya kesho huungwa leo. Ukurasa wa 16, Sara akisisitizia Neema umuhimu wa kujiandaa kwa hali ngumu waliotarajia kutokana na joto kali lililoathiri mimea shambani. Ukurasa wa 16 kuna methali nyingine, muungwana hununa moyoni sio usoni, yaani japo akina Sara wanapitia magumu wanacheka tu. Ukurasa wa 18, hakuna refu lisilokuwa na ncha, Sara akimtia Neema moyo kuwa mengi yanayomchosha yatafika mwisho. Ukurasa wa 20, mtoto akinyea kiganja hakikatwi, ni Sara akieleza ama akielezea mbona alivumilia mateso katika ndoa yake. Ukurasa wa 25, afikaye kisimani mapema hunywa maji maenge. Hii methali ilisemwa na Bunju na alikuwa anasisitiza umuhimu wa Lemi kuamka mapema. Mali ya bahili huliwa na wadudu, utaipata ukurasa wa 45. Huyo ni Asna akieleza kuudhika kwake na uchoyo wa Bunju. Ukurasa wa 58, mwachamila ni mtumwa, methali ilisemwa na nani? Luka akisisitiza umuhimu wa kufuata desturi za jamii kama vile wazee kukutana na kutoa baraka na hata kuonja mavuno ya kwanza. Tuseme mwanafunzi, methali ni nyingi sana. Methali ni nyingi sana, ongeza mifano mingine.